Na Hawa yalipofumbuliwa namna hii, walikuta wamewekewa lenzi ya kiburi katika macho. Kwa hiyo kila walichokiona, kama nilivyosema, walikuwa wanakitafsiri katika hali ya uovu. Sasa Yesu alipokuja, kazi mojawapo aliyokuwa nayo ni kutuwekea lenzi ambayo itakuza mambo ya Mungu. Anatuondolea lenzi ya kiburi, anaweka lenzi inayoitwa unyenyekevu, anatupa macho ya unyenyekevu. Kwa hiyo ukimtazama mtumishi wa Mungu namna hii, unakuta kwamba lile jicho la unyenyekevu linakuza mambo ya Mungu. Unauona ukuu wa Mungu, unauona utakatifu wa Mungu, unauona uwezo wa Mungu, na utamuombea mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Umemwangalia kwa jicho la unyenyekevu. Glory be to God. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Yesu, kuondoa lens, kuondoa jicho la kiburi, macho ya kiburi, kuweka macho ya unyenyekevu ambayo kazi yake yatakuwa ni kukuza kila kitu kihusucho Mungu. Ukiangalia namna hii unapata tafsiri ya kimungu. Kila unachokiangalia namna hii, swala kubwa linalokuja kwako ni Mungu katika jambo unaloliona mbele yako. Ndio maana jana nilikwambia tofauti ya Sauli na Daudi. Sauli alimwangalia Daudi kwa jicho la kiburi, akaona kwamba Daudi ni adui yake. Daudi alimwangalia Sauli kwa jicho la unyenyekevu, likampadulia namna hii, akamuona Sauli ni masihi wa Bwana ambaye pamoja na uovu wake yeye hawezi kumtendea vibaya. Tofauti yao ilikuwa nini? Kwenye macho. Mmoja anatumia macho ya kiburi kutazama na mwingine anatumia macho ya unyenyekevu kumtazama mwingine. Tafsiri wanazopata ndizo zitakazowapeleka kwenye vitendo vyao. Glory be to God. Wewe unaangalia vitu kwa macho yapi? Macho ya kiburi au macho ya unyenyekevu? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu alipomhitaji Paulo au Sauli by then katika utumishi, kitu cha kwanza
Alishughulika na macho ya kiburi ya Paulo. Kitu cha kwanza alishughulika na macho ya kiburi ya Paulo. Macho ya kiburi.
Kitu cha kwanza alichoshughulika nacho kwa Paulo ilikuwa ni kushughulika na macho ya kiburi. Hebu twende na mimi tutembee hapa kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 9. Mstari wa kwanza tutakwenda kidogo kidogo mpaka ule wa 10 na ngapi kule, mpaka ule wa 18, 19, 20 kule, kidogo kidogo. Anasema hivi, ule mstari wa kwanza na wa pili. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiwaona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Huyu ni Sauli. Alikuwa anawatazama watu waliookoka kwa jicho la kiburi, kwamba hawa ni watu wanaoharibu taratibu zetu za dini, hawa ni watu wanaovuruga dini yetu, dini yetu ni ya kwanza, ni dini kubwa, wanavuruga taratibu zetu. Kwa hiyo tafsiri iliyokuja kwa Saul kutokana na macho yake ya kiburi ni kwamba watu wa njia hii au walokole wanatakiwa kufungwa na kuuawa. Hawana maana hawa, hawana maana, hakuna chochote chema alichokuwa nakiona kutoka kwao. Kwa hiyo wakaenda kuomba ruhusa ya kuwakamata na kuwafunga, ikibidi kuwaua. Na hivyo ndugu zangu, ndivyo wengi wanavyotuangalia sisi watu tuliookoka katika nyakati zetu za sasa. Wanatutazama kwa macho ya kiburi, ndio maana hawawezi kutuelewa. Wanatutafsiri tofauti, wanatutafsiri tofauti. Ndio maana wanatuchukia, ndio maana wanasema tunapiga kelele, ndio maana wanasema sisi sijui dini zetu zimekuja juzi juzi, maneno mengi, kwa sababu Wanavyotuangalia, wanatuangalia kwa macho ya kiburi. Kwa hiyo macho ya kiburi yanawapotosha kwenye tafsiri yao kwa habari ya maisha yetu ya wokovu. Mstari wa 3 na wa 4 anasema alipokuwa amepewa kibali sasa anakwenda Dameski, akiwa njiani kuelekea Dameski, Biblia inasema ghafla ikatokea nuru kutoka mbinguni. Sehemu nyingine anasema ile nuru ilikuwa ni nuru kubwa kupita nuru ya jua, ikamulika namna hii. Biblia inasema Sauli akaanguka chini, akaanguka chini. Alivyoanguka chini akaanza kuisemesha ile sauti, haoni saa hiyo, anasikia tu sauti inamwita, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Anasema, anamuuliza wewe ni nani? Anaambia mimi ni Yesu naye niudhi. Wenzake waliokuwa nao wanasikia sauti lakini hawaoni mtu, wanaangalia kote kote, hamna kitu. Sauli akajitahidi kuinuka, macho yalikuwa yamefumba kwa sababu ya ile nuru ilivyopiga namna hii. Alipofumbua macho namna hii akajikuta hawezi kuona. Macho yamefunguka lakini haoni. Biblia inasema kwa muda wa siku 3 ilibidi apate msaada kutoka alipo. Kwa muda wa siku 3 haoni, macho yamefumbwa, haoni anachokiona tena. Mungu alikuwa anafanya nini? Mungu alikuwa anambadilishia lens. Alikuwa anashughulika kuondoa macho ya kiburi, ili akiwatazama walokole awatazame kwa macho ya unyenyekevu, alione kusudi la Mungu namna hii. Akiwatazama watu waliookoka asiwatazame kwa macho ya kiburi na kuwatafsiri vibaya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anang'oa jicho la kiburi na anaweka jicho la unyenyekevu, uwezo wa kuona mambo mema kwa watu waliookoka. Alikuwa anamuondolea uwezo wa kuona mambo mabaya kwa watu waliookoka, anamwekea jicho la kuona mambo mema kwa watu waliookoka. Glory be to God. Kwa hiyo macho amefumbua macho namna hii, lakini kuona haoni. Kwa sababu hiyo hata akiwaona walokole hivi hawezi kuona tena ule ubaya wao, manake Mungu ameua lile jicho la kiburi. Angalia mstari wa 10 na mpaka wa 12. Bwana akamsemesha mpendwa mmoja anaitwa Anania katika maono. Anaitwa Anania, akamwambia nenda, aende katika njia itwayo Nyofu, katika nyumba ya mtu anaitwa Yuda, atamkuta Sauli wa Tarso akiwa angali anaomba. Anamwambia Anania kwenye maono. Na wakati huo huo, ule mstari wa 12, Mungu anampa maono Sauli kwamba kuna mtu anakuja, anamuonyesha picha ya Anania ndani yake, anakuja na atakuwekea mikono ili upate kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini. Nje Sauli haoni, lakini ndani anaona. Mungu amepiga upofu nje, lakini ameruhusu hali ya ndani kuona. Maana yake nini? Ameondoa macho ya kiburi, ameweka lenzi ya macho ya unyenyekevu. Ameondoa hali ya kuona mambo ya ulimwengu huu, anafungua mlango wa kuona mambo ya mbinguni. Amefunga mlango wa kuona vitu vya duniani, anafungua mlango wa kuona mambo ya mbinguni. Glory be to God. Anaondoa macho ya kiburi, anamtengenezea macho ya unyenyekevu. Akitazama nje haoni, lakini ndani anamuona Anania. Nje haoni kitu, ndani anamuona Anania. Manake ndani kuna mambo ya kimungu, ndani kuna mambo ya uchaji, lakini nje kumejaa mambo ya ulimwengu, nje kumejaa mambo ya dunia. Na wapendwa wengi wana uwezo wa kuona mambo ya nje kuliko mambo ya ndani. Wanatazama mambo kwa kutumia macho ya kiburi kuliko jicho la unyenyekevu. Oh, jioni ya leo Bwana akapofushe macho yetu ya kiburi, macho yetu ya nje, akatupe macho ya ndani ya kuweza kupata tafsiri na kuona mambo ya kimungu.
Letu na kuona mambo ya kimungu kwenye taifa letu na kuona mambo ya kimungu kwenye maisha yetu. Kama hatuna macho ya ndani, kama macho ya ndani yamepigwa upofu, oh, kila tukimwangalia mwanamke tutamwangalia kwa jicho la kumtamani. Kila ukimwangalia mwanaume utamwangalia kwa jicho la kumtamani. Ndio maana Ayubu akasema kwenye Ayubu ile 31 mstari wa kwanza, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia mwanamke? Maana yake anachosema ni kwamba nikimwangalia mwanamke nitamtafsiri kwa kutumia macho ya ndani, lakini siwezi kumtafsiri kwa kutumia macho ya nje. Nikitumia macho ya nje, oh, kila mwanamke nitataka kuzini naye. Nitazini na wangapi? Oh, ninaweka agano na macho yangu. Glory be to God. Ni Wakristo wangapi leo hii wanatumia macho ya nje kuliko macho ya ndani? Ah! Unajua mstari wa 13 na wa 14, Anania aliogopa kwenda kwa Sauli, akamwambia Bwana, unajua huyu jamaa amekwisha kupata kibali, akitukamata anatuchinja, amekwisha kupata kibali. Anavyotuona, anavyotutafsiri sisi tuliookoka ni tofauti, ni kama watu ambao hatustahili kuishi, ni kama watu ambao hatuna haki kwenye taifa hili. Huyu mtu atatuchinja, atatuchinja. Unajua Mungu akamwambia Anania, mstari wa 15 na wa 16, anamwambia nimekwisha kumbadilishia lenzi huyu, jinsi atakavyokuona ni tofauti alivyokuwa na kuona mwanzo. Glory be to God. Hatumii tena macho ya kiburi, anatumia macho ya unyenyekevu. Ndio maana Anania alipokwenda, Paulo hakumsemesha vibaya. Unajiuliza, ile hasira yake Paulo juu ya watu waliookoka ilienda wapi? Ile chuki aliyokuwa nayo juu ya watu waliookoka ilienda wapi? Ni kwa sababu Mungu alimbadilisha, aliondoa macho ya kiburi akamwekea macho ya unyenyekevu. Aliua macho ya nje akayakuza macho ya ndani. Kwa hiyo alipomuona Anania akamuona kama mtumishi wa Mungu. Alipomuona Anania akamuona kama mtu aliyetumwa na Mungu, akanyenyekea, akawekewa mkono namna hii. Oh, watoto wangu, kwenye maombi haya tumuombe Mungu, wale wote wanaochukia watu waliookoka, wale wote wanaochukia watu wa Mungu, wanaomcha Mungu usiku na mchana, Bwana akawapiga upofu kwenye macho yao ya nje, akawafungulia macho yao ya ndani, ili watakapotuona